Karibu tena. Wakulima nchini washauriwa kukumbatia mbinu za kisasa zinazotunza mazingira katika kilimo ili kujiongezea mavuno yao na kusaidia kukabiliana na uhaba wa chakula unaoshuhudiwa maeneo mengi nchini kutokana na ukame. Kaunti ya Tharaka Nithi ni mojawapo ya zilizo na maeneo mengi kame, na sasa baadhi ya wakulima katika kaunti hiyo wamekuwa wakihimizwa kuzingatia aina hii ya kilimo huku pia wakisaidiwa kupata soko kwa mazao yao ili kuwapiga jeki kimapato. Na Ken Nyaga ameandaa taarifa hiyo kwa kina.
Changamoto kuu inayowakumba wakulima katika maeneo kame nchini ni ukosefu wa maji ya kutosha kusaidia mimea yao kukua hadi inapokomaa. Eneo hili la Marimanti, kaunti ya Tharaka Nithi, ni mojawapo ya maeneo hayo, kama anavyotusimulia Caleb Mwiti anayetegemea kilimo cha dengu kujichumia. Mwiti ni mmoja kati ya zaidi ya wakulima 7,000 ambao wamenufaika na mafunzo ya kipekee ya kilimo kwa mbinu zinazotunza mazingira, huku wakijihakikishia mapato mazuri hata katika msimu wa kiangazi. Wanasema mavuno yao ya dengu yameongezeka maradufu tangu waanze aina hii ya kilimo maarufu conservation agriculture.
Before nilikuwa nalima eka kama mbili tatu, lakini after kufunzwa mambo na conservation agriculture nimeongezea acres.
Kadhalika, kwa miaka 3 sasa, wakulima hawa wamekuwa wakifunzwa namna ya kutambua mbegu bora na jinsi ya kunyunyizia mimea yao dawa. Wakulima wanasema aina hii ya kilimo imeongeza mazao yao maradufu.
Alikuwa akikusanya mazao ya green grams ama ndengu kiwango cha 400 metric tons ama tani 400. By the time tulikuwa tunamaliza huu mradi ulikuwa unaisha March mwaka huu 2021, alikuwa anaweza kukusanya 4000 metric tons.
Juhudi sasa zinaelekezwa katika kuwasaidia wakulima kupata soko kwa mazao yao. Ikizingatiwa kwamba kaunti ya Tharaka Nithi ni mojawapo ya kaunti zinazokumbwa na janga la njaa kutokana na ukosefu wa mvua ya kutosha, kilimo kinachozingatia utunzaji mazingira ili kuzalisha chakula zaidi hata wakati wa kiangazi kinazidi kuhimizwa miongoni mwa wakulima. Ken Nyaga, Runinga ya NTV kutoka kaunti ya Tharaka Nithi.